Mwananchi.
Wewe
Bwana wewe. Mwananchi la leo limeandika masharti mapya kwa mikopo halmashauri.
Na bwana sheti hapo
Yepi tena? Yepi tena bwana? Mikopo halmashauri tena mnakuja na masharti gani tena jamani?
changanya.
Mikopo hiyo vipi tena?
hii mikopo imewalemea.
Sasa imeorodheshwa hapa, we ukilipata Mwananchi la leo utasoma kwa urefu mikopo ya 10% kiasi kilichotengwa wilaya ya Kibaha. Unaona bwana, kiasi kilichotengwa wapi? Unaona bwana. Sasa ziko nukuu za kina Eli Huruma Mabelia, anasema mara zote tumekuwa tunapanga na kupeleka mikopo, lakini kuna kiunganishi ambacho ni elimu ya ufuatiliaji, watakwenda kusimamia kuhakikisha lengo la azma inafikiwa kama ilivyokusudiwa. Sasa haya masharti ya halmashauri, wakati baadhi ya halmashauri zikianza kufungua madirisha na kutangaza kurejea kwa mikopo ya 10%
Ndio.
Sasa
ile kwa ajili ya wenyewe wanataka elimu ya kina itolewe ili anayekopa ajue anapaswa vipi kulipa.
Kuna chumvi ni nadhani iko haja makusudi ya watu kujadili kuhusu hii mikopo, kwa sababu hii mikopo kwanza imeleta mambo mengi sana.
Hii mikopo.
Mambo mengi sana. Urejeshwaji wake ni hovyo kabisa. Watu hawarejeshi hii mikopo, na hata utoaji wa mikopo yenyewe na yenyewe kuna uhovyo mwingi sana.
Ndio.
Kwa hiyo bahati mbaya sana mikopo hii imegubikwa na taswira ya kisiasa.
Ya asilimia
Na niwe mkweli Chumvi, anayetakiwa kutoa mkopo wowote wa kibiashara ni lazima awe na sura ya kibiashara, kwa maana iwe ni taasisi ambayo inajua biashara ya mikopo inatokea iendeshwe vipi.
Iendeshwe vipi yani?
Sasa sina uhakika kama halmashauri zetu hizi zina watu wa namna hiyo ambao kazi yao au wana idara ambazo kazi yao ni kutoa mikopo, kuchambua maombi, kutoa mikopo na kusimamia urejeshwaji wa mikopo kama vile
Kuchambua,
zipo.
ambavyo wanavyofanya 20 taasisi.
Zipo, labda zikose ufanisi,
Ufanisi hawana ufanisi kabisa.
lakini kuwepo zipo.
Ndio maana nasema, ndio maana nikatumia neno watu wenye sifa hizo. Mkopo ni mkopo, Zembwela. Mkopo ni mkopo, lazima uwe serious. Hakuna mkopo wa kucheka.
Una miiko yake yani kabisa.
Miiko yake haibadiliki. Sasa miiko ambayo iko katika hizo halmashauri zetu na wasiwasi nayo sana. Kuna kuchekeana kwingi, kuona aroma kwingi, na hata utoaji wake kuna kona kona nyingi.
Hapo kwenye hiyo ya mwisho niko upande wako.
Kona kona nyingi kwenye utoaji. Kwa sababu sio professionalism. Kwa sababu unajua mpaka upate mkopo lazima wale wa kuchambua, kujadili, wawe na uhakika huyu mtu umkopo utarejea.
Kwanza hata hayo makundi yenyewe yanaenda kuomba mkopo na yenyewe pia hayajashiba namna ya kuishi na mikopo, kwa sababu ule mkopo unahitaji kikundi cha watu wenye umoja wao wa kikatiba.
Ndio.
Sasa picha linaanza kwanza, hao masela wenyewe wanatakiwa waenda wakope kutengeneza katiba hawajui. Umenielewa? Na pale kwa serikali za mitaa wana kitaasisi hivi wamekiweka kwa ajili ya kuwatengenezea hawa katiba. Kwa hiyo inakuwa kama maigizo vile.
Ni zawadi tu. Na jepesi. Yaani ni kwamba inarahisishwa kwa watu. Yaani hii mikopo ipo kwa ajili ya watu wapate.
Lakini sio kwamba
Haijalishi.
Haijalishi
Kama ni serious kwamba maana kwa sababu yani ukiangalia hata wanaokwenda kuomba ni kama tunajikusanya hapa.
izunguke.
Tutakaombe shilingi milioni 50.
We bwana.
Lakini tuko watano. Kumbe mwisho wa siku ikipatikana 50, 10 10 10 kila mmoja akapambane. Ndio shughuli imeishia hapo. Kwa hiyo hivi vingine vinakuwa kama ni kujazia. Kama tuhakikishe tuna katiba tiki. Tuna hiki. Lakini lile la msingi lile hakuna.
Tonge.
Lile la msingi.
Halipo.